Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. Tupo na Juma LOKOLE pamoja na Amber Rutty. Kama nilivyotoka kuletea habari, mwanadada Amber Rutty ameweza kupigwa pia na mpenzi wake, ameumizwa sana of course mpaka damu zinatoka puani. Amewaletea kule na nikaletea chanzo, inasemekana ni chats ambazo ziliweza kuvuja. Enock Bella, msanii ambaye alikuwa kwenye Yamoto Band akiwa na kina Slay, Mbosso pamoja na Beka, alikuwa anamchatisha WhatsApp kule, anamwambia jamani, hivyo unapenda dudu la yu leo na size gani, vitu kama vile unajua zile. Lakini Amber Rutty akasema kwamba hey, tena tufika kule anakaa vile anashangaa, anamshangaa Enock Bella, ni kwa nini unanichatisha hivyo wakati hatujawahi kuongea mpaka tukafikia point, unaona zile. Na lakini Enock Bella alikuwa anaendelea na kusema kwamba yeye anawishi, anatamani kwa hivyo kwa sababu ana hisia na yeye, unajua zile. Lakini hicho ndio kilichopelekea akawa amekutwa akaanza kupigwa mwanadada huyu hapa Amber Rutty. Achana na Amber Lulu ambaye alipigwa jana, huyu ni Amber Rutty. Amber Rutty ambaye alipataga skendo kipindi cha nyuma na akawa amepelekwa gerezani, alifungwa, walitumikia miezi kadhaa na mume wake. Baadaye Mungu alisaidia wakawa wameachiwa, sasa wapo raiani, wapo huru. Sasa imetokea tena nyingine, kapigwa na mpenzi wake mpaka damu zinatoka puani, vitu kama vile. Kwa sasa hivi naona wanaume wamekuwa na mikono sana ya kupiga. Naona watu wengi wameandika wanasema kwamba mimi siwezi tena kuolewa na mwanaume ambaye ana mkono wa kupiga sana. Amber Rutty mwenyewe kaandika ujumbe anasema kwamba kama ndo hivi jamani, Devi unanipiga hivyo, sababu mpenzi wake anaitwa Devi, huwa pia ni msanii huwa anaimba imba. Anasema kwamba kama ni kunipiga hivi mimi sipendi, kama ndo mapenzi ya hivi kwa kweli mimi hapana. Kama umenichoka umenishindwa, maamuzi naenda kuyachukua sasa hivi, usije kunilaumu baadaye. Na kama umenichoka bora kanirudisha nyumbani kwetu, na mimi nikaenda kukaa nyumbani kwa sababu nina nyumbani. Umeona zile. Sasa Juma LOKOLE pia ameweza kuchukua ile video ya mwanadada Amber Rutty akiwa amepigwa na analia sana, akaja akaipost na kuandika ujumbe huu. Hebu kwanza tuangalie video alafu tuone Juma LOKOLE kuja kusema nini na maoni ya watu wanasema nini. Kabla tupotoka kuangalia video, Juma LOKOLE amekuja kupost video na kuja kusema kwamba kumekucha, kumekucha jamani, kumekucha tena. Alafu akashika kichwani na kusema kwamba wameanza tena fensi zao upya, wameanza tena series zao upya. Kwa hiyo manake Juma LOKOLE baadaye amhurumie mdada wa watu, yeye amesema kwamba wameanza tena mambo yao upya, walikuwa wamekaa kimya, sasa wamerudi na mpya. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo akaja kusema kwamba hawajapigwa vizuri, katoa wapi nguvu ya kujirekodi? Kwamba huyo hajapigwa vizuri, katoa wapi nguvu za kujirekodi? Of course unajua bana, siku hizi mastaa mimi nakuwa nashangaa sana. Umeshapigwa alafu mwisho wa siku unajirekodi, unajua. Lakini sometimes wanafanyaga hivyo kama ushahidi baadaye, hata kama ngoja kuenda kushtakiana, anakuwa na vitu ambavyo vitamsaidia kwamba nilipigwa hadi kafikia point hii. Tunakumbuka Shilole, Shilole zile picha ambazo aliposti mwaka jana kipindi anataka kuachana anaachana na Last na Uchebe. Zile picha Uchebe alisema kwamba zile picha ni za zamani, kwa hiyo kumbe alikuwa anampiga, lakini akawa anampiga akishaumia Shilole anajirekodi, anachukua picha anajipiga, anajisnap, baadaye anazitunza kwamba ipo siku itakuja zinisaidia kwenye kazi yangu. Na of course siku hiyo naambiwa alipompiga sio kwamba alimpiga kumuumiza kiasi cha kumtoa damu, hakumtoa damu, lakini Shilole akaposti picha ambazo ni za zamani, asha kumpiga akaumia, ndio zilizomsaidia na watu wakawa wanamuonea huruma, sema he, yaani mwanaume anakupiga hivi unakaa kimya muda wote unakaa kimya, unajua zile. Kwa hiyo nawe hapa Amber Lulu kuposti video, Amber Rutty kuposti video zinawasaidia baadaye, zitakuja ziwasaidia kwenye ushahidi kwamba wewe ulishia kunipiga kuniumiza hivi, kwa hiyo nimefikia point mimi nasema kwamba tuachane, na udhibitisho kwamba nikwenda mahakamani, anaenda mahakamani na ushahidi wa kutosha. Huyu akaja kusema kwamba jamani, huko Morocco kuna nini? Mbona hadi utopolo Utaputapu FC nao wameenda au wanaiga baba lao Simba. Wasema kwamba Amber Rutty kamnyima kisamvu mwenzake. Wasema kwamba hawa nao wana drama kibao tu, hawajakoma, kila kukicha matukio ni kwao. Wasema kwamba mbona kama tomato, lakini hii sio kiki kweli. Wasema kwamba haya mambo wadada mnakosea, mtakuja kutolewa meno, kwani polisi kwenda kuripoti si ni bure? Kujikuta mwavumilia, mtakuja kutolewa roho nyie bure. Hemu acheni, ukipigwa kiasi hiki nenda kashtaki. Hemu acheni kuvumilia matukio ya kipumbafu. Wanasema kwamba kipigo hakijamwingia ndio maana kaweza hata kujirekodi video. Wanasema kwamba dada anateseka huyu jamani, hadi namuonea huruma. Yaani kiukweli naumia sana. Kwamba bora hata wewe unamhurumia.
Wengine wana roho ngumu, ameumizwa lakini bado anasema kwamba koma. Wanasema kwamba season ya ngapi jamani hii? Mbona sielewi hawa watu na drama zao haziishi tu. Wanasema kwamba machoko tu hawa wanatusumbua. Wanasema kwamba drama hizi jamani utashangaa unazikwa. Wanasema kwani analia au anacheka? Mimi sijaelewa, naomba kueleweshwa jamani, ila ningempata huyu dada jamani anipe na mimi. Jamani watu wana mambo. Wanasema kwamba da jamani pole sana kwake Amber Rutty. Wanasema kwamba huyu dada akili zake mbovu kiukweli. Wanasema kwamba hivi viumbe kwa kweli sio damu hiyo Amber Rutty, ni drama tu. Hayo ni matomato mimi nahisi. Wanasema kwamba mapenzi bana, pamoja na kumpa yote lakini bado kipigo kiko pale pale. Pole sana ise dada. Wanasema kwamba Juma fara sana wewe wetu wameanza episode zao. Wanasema dozi zinaendelea kama kawaida. Wanasema kwamba akapigwa hivyo kesho wako wote, mapenzi bana au usiaingilie. Unaweza kaingilia ukaibika wewe ulioingilia familia ya watu. Of course ndio maana kwambia kwamba ukiona ndugu wawili wanapigana wewe shika jembe kalime. Ukiona wapenzi wanapigana wewe endelea na mambo yao, kwa sababu unaweza kuingilia kati ukajifanya ni mshauri, mwisho wa siku kuja kuonekana wewe ni mbaya. Unaweza kumshauri mwanaume bana, mfanye hiki na hiki, alafu kaenda kumwambia mke wake kwamba alikuwa ananishauri nifanye hiki na hiki. Ukamshauri mwanamke bana, yeye fanye hiki na hiki, akamwambia mume wake alikuwa ananiambia nifanye hiki na hiki. Mwisho wa siku wewe unakuwa umetengeneza chuki baina yako na uliokuwa na washauri. Kwa hiyo ukiona wapenzi wanapigana, sometimes tu wewe wasikilize, wewe unataka, wewe washauri kwamba wewe unatakaje, atakachokiongea asema haya, kwa sababu umeamua hivyo fanya hivyo. Wanasema kwamba mbona hivi jamani, asema da, hii nchi hii sihami kabisa, matukio kila kukicha. Jana alikuwa ni Amber Lulu, leo ni Amber Rutty, kinachofuata ni Amber Rose. Amber Rose jengine yupo Marekani, sio Mtanzania. Wanasema kwamba wapuzi hao wanatuzingua. Wanasema kwamba pokea kwanza simu. Wanasema kwamba chefu. Wanasema kwamba hajaumia huyo, asingejirekodi, angekuwa amepigwa kabisa kipigo cha ukweli. Hiyo nguvu ya kurekodi angetoa wapi? Wanasema kwamba naona ukishamcholea tattoo hakuna hata kugombana, lakini wenyewe mbona wanapigana kila siku? Eti ukishacholewa tattoo ya mpenzi wako hamna kupigana, lakini kwa nini wao wanapigana kila siku? Wanasema kwamba utumbo hautupwi. Wanasema kwamba hawa nao wamezidi sasa, kila siku madrama, kila siku drama. Hapana kwa kweli. Wanasema kina Amber kwani wana nini lakini kila siku ni wao tu jamani. Du, haya bana, tumechoka sisi na drama zao za kipuzi. Wanasema kwamba nyie mbona kama vile anatuigizia tu, hakuna cha maana hapo, wala hajaumizwa. Chefu wanasema kwamba hajaumia huyo, wala asituletee drama zake za kipuzi. Hizo ni baadhi ya comments kwa Juma LOKOLE baada ya kumpost Amber Rutty na kusema kwamba hawa nao wameanza tena, wamerudi kama zamani, madrama yao na kiki, wanatafuta pa kupumzikia. Wewe una maoni gani? Weka comment yako sisi nao, lakini kwa taarifa nyingi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.